Amina. Tunazidi kumshukuru Mungu kwa kutuweka hivi leo hii. Ni mapenzi yake yeye tu Baba, sio kwa akili zetu wala uwezo wetu, bali Mungu tu tunamshukuru. Bado tunaitafakari njia ya Mungu kila kukicha, kila wakati. Bado tunaitafakari njia ya Mungu, ni ipi inayotupasa tuenende kwake. Tunamwona mtumishi wa Mungu Mbarikiwa Mwakipesile yupo gerezani. Kila kukicha bado tunamuwaza, kwa nini amefungwa? Kwa nini yupo gerezani? Kwa sababu ya injili ya Kristo. Mbarikiwa ameipenda haki, amehubiri ubinadamu na utu, amefungwa kwa ila ya udhalimu, yupo gerezani. Nini amekosa Mbarikiwa kwenu? Ni kipi alichowakosea mpaka anapelekwa gerezani, anahukumiwa miaka 3 na siku 14? Miaka 3 na siku 14. Nitasoma neno la Mungu, kitabu cha Mwanzo sura ya 6 mstari wa 8. Hapa nitaruka tu. Lakini Nuhu akapata neema machoni pa Bwana. Hivyo ndivyo vizazi vya Nuhu. Nuhu alikuwa mtu wa haki, mkamilifu katika vizazi vyake. Narudia 6:8. Lakini Nuhu akapata neema machoni pa Bwana. Hivi ndivyo vizazi vya Nuhu. Nuhu alikuwa mtu wa haki, mkamilifu katika vizazi vyake. Nuhu alikwenda pamoja na Mungu. Amina. Nuhu alikuwa mtu wa haki. Je, kama Mungu anashuka hivi leo mimi na wewe, nani atapata neema machoni pa Bwana? Mbarikiwa amehubiri haki, usawa, ukamilifu unaotupaswa kuenenda katika njia ya Mungu. Amepinga dhuluma, udhalimu, uonevu wa kila aina. Hapa kitabu cha Mwanzo bado tunamuona Nuhu. Nuhu alikuwa ni msikivu mbele za Mungu. Ndio maana nakwambia akapata neema machoni pa Bwana. Huwezi ukapata neema machoni pa Bwana kama hujibidishi na Mungu. Kuna neema na rehema. Neema ni katika jitihada pamoja na Mungu. Rehema ni mapenzi ya Mungu, lakini neema ni jitihada zako wewe pamoja na Mungu. Ni jitihada zako wewe pamoja na Mungu. Ndio maana nakwambia Nuhu alipata neema machoni pa Bwana. Alijitahidi kufanya maagizo ya Mungu anayomwagiza. Kufanya maagizo ya Mungu anayomwagiza. Anakwambia Nuhu alipata neema machoni pa Bwana. Bado matunda ya Mbarikiwa yanaonekanika na njia zake alizozipita zinaonekanika. Zinafanyaje? Zinaonekanika kwa yule tu mpenda Mungu, mpenda wema, mpenda haki, mpenda tendo jema. Ila Mungu ndo mwamuzi wa mwisho, ndo mwamuzi wa haki. Amina.